Alo? Mzee wa kanisa. Nilikuwa nasema mumwangalie sana mchungaji Mwaitwalile, mumwangalie sana kwa jicho la tatu, mumwangalie kwa CDI. Kwa nini anaenda kufanyia maombi kwake? Kwa nini anapenda kuombea watu kwake na anaombea tu ni wamama tu na wadada? Kwa nini anapenda kuombea wamama tu na wadada kwake? Kwani kanisa mliweka la nini? Afu anaombea mmoja mmoja, eti kila siku leo ajage mdada mwingine, ajage sijui mama mwingine, kila siku anafanyia maombi kwake. Kwa nini anaombea wamama kwake? Kulikuwa kuna haja gani ya kanisa? Na kwa nini aombee wamama tu? Kwa nini asiombee watu wote? Kwamba leo wa baba, kesho kutwa watoto. Kwa nini anaombea wamama tu afu kwake? Kwa nini aombei kanisani? Nimejueje? Na mimi nilienda kuombewa? Mimi sio kwamba nilienda kuombewa. Yaani ni kama nilienda kweli kuombewa kwa Mwaitwalile. Sikukaa sana, masaa mawili nikatoroka nikakimbia. Kwa sababu maombi yalikuwa sio kwamba nilienda. Yaani mimi nasemea nilikataa. Kwa sababu nilienda, kwa hiyo nikakataa, nikawa kama sijafanya nini? Sijaenda kwa sababu nilienda, ndio maana nikawa nimeenda kama sijaenda. Kwa hiyo mimi nasemea wenyewe naenda. Nimejua tu kwa sababu si wanasema watu nimejua. Mimi nilienda kama sikuenda, yani si unajua. Ila mumkataze asifanyie maombi kwake. Mimi sijaenda. Mimi mtu mzima nitaenda kufanyiwa maombi nyumbani kwa watu. Mimi niende kama sijaenda. Sio, nilienda pale alinipa pilau nikala nikawa nimeondoka. Sio kufanya maombi, nilikula tu pilau nikaondoka. Mbona ananiuliza maswali sana hivi? Lakini nilienda nilikula nikaondoka. Sio chakula, ni yani nilikula wali nikaondoka.